Peji zingine bila kukagua kurasa husika kama ni yenyewe au sio. So kuna akaunti, kuna website zingine au kuna application zingine zinahitaji kulinki na akaunti yako, mfano ya Gmail au akaunti yako ya social media. Kwa hiyo kuna wakati mwingine unaweza ukalinki, ukaiunganisha ile linki, kwa sababu ukilinki kwa mfano akaunti yako ya Facebook itakupeleka kwenye page ya Facebook, utaambiwa ingiza username na ingiza password ya hiyo akaunti yako. Sasa kama ni Facebook utaingiza username, utaingiza password bila kukagua kwamba je, hawa ni wahusika au sio wahusika. Je, hiyo login ambayo nilioletewa hapa ni kweli inatoka kwenye Facebook au inatoka wapi? So kuna wakati mwingine mtu anakutegesha vitu kama hivyo. Unapenda unataka kulinki kitu fulani, kumbe sio wahusika wale. Wale ni hacker ambao wamekutegeshea pale. Kwa hiyo mwisho wa siku ka click ikakupeleka kwenye page yao ambao umetengeneza ina muonekano vile vile ya Facebook. Ikakwambia login hapa account yako ya Facebook. Ukaweka pale username yako na ukaweka password. Kwa hiyo utakapoweka ile username na password, utakapotuma kumbe ndo unatuma inaenda kwenye database ya kwao na wataona username, wataona na password. Kwa hiyo ni rahisi sasa wao wanakuwa wanakuibia. So hitimisho ni nini katika hivyo vyote ambavyo nilivyokuwa viko vitu vingi, lakini nimependa kuelezea vitu vichache ambavyo watu labda walikuwa wavifahamu. Hitimisho ni nini sasa? Sio kila mtu uwe sasa unaogopa kubonyeza linki. Wakati mwingine kwa somo kama hili basi mtu anaweza katumiwa message au mtu anaweza katumiwa linki fulani, basi kwa sababu nimefundisha somo hili mtu anakuwa anaogopa kubonyeza hiyo linki. Hivyo vitu nilivyotoa ni angalizo. So kuna zingine wewe endelea kubonyeza, kuna zingine message endelea kujibu, ni rafiki, lakini nimesema kuwa angalizo. Wakati unavochati basi akili yako iwe imeseti vizuri sana kwamba je, tunavyoendelea ni nani huyu? Kwa nini ananiuliza hivi hivi? Kwa hiyo akili yako iwe na mind, iwe na upana zaidi. Na hata linki unavyobonyeza kwamba aliniambia kwamba ni hivi, mbona imenipeleka hivi? Kwa hiyo jiulize mwenyewe kichwani kwako. Lakini sio kila kitu ni kwamba nimesema nimezuia kufanya hivi. Sije ikawa kwenye Facebook, kwenye mitandao ya kijamii ulike wala ushare. Hapana, mitandao ya kijamii inajulikana, Facebook anajulikana. Nimesema ile mitandao ambayo haijulikani wewe unaipeleka na upeleka. Kuna wengine wanapenda kila kitu kiingia basi wao wakifanye. Kwa hiyo angalia, kuwa angalizo kwa vitu kama hivi. Asante mpaka kufikia hapo, endelea kuwa na sisi kwa tutorial zingine, na unaweza kusubscribe au kulike au kucomment. Kwa msaada zaidi basi unaweza kutufuata kwenye website au kwenye WhatsApp ukawasiliana na ukapata misaada mingi zaidi kutoka kwenye timu yetu ya ICT.